Lakini pia hiyo hiyo on the other hand, angalia hata kwa mtu ambaye hakimbizani kwenye hivyo vitu, lakini mara nyingi anatoka kwenye malengo. Kwa mfano, let's say mpo kazini sehemu moja, labda let's say mnafanya kazi sehemu moja, au hata kama ni sehemu tofauti, lakini unashangaa hiyo katika kutoana mifano. Sasa hivi imetoka simu fulani bana, mwenzako anayo. Kwa hiyo kile kipato chako wewe ambacho ulikuwa una malengo yako mengine tofauti kabisa, badala ya kwenda kusaidia ndugu zako, labda watoto au nini, yani anything ambayo wewe maisha yako ndo unayajua, unataka sasa mtu akakope au ajinyime maisha yake kwa sababu fulani kanunua kitu fulani na yeye anataka kufit in kwenda kama competition fulani. Kwa hiyo mara nyingi ndo nakuaga pia kwenye hapo hapo kwenye kutoana mifano, fulani anaichi, wewe unasubiri nini?
Exactly.
Wakati yule mwenzako kafanya kwenye plani zake, wewe unaenda kufanya kwenye plani za mwenzako, sio kwenye plani zako wewe.
Za mwenzako. Yeah.
Wewe plani zako hazikuwa kumiliki hicho kitu kwa muda huo au kwenda kuingia hiyo gharama kwa muda huo kwa ajili ya kupata hicho kitu. Mwenzako kafanya kwenye time yake. Wewe unataka kwenda kufanya mipango yako kwa kupitia mipango ya mtu mwingine.